Kwa hiyo mtu ana haki ya kumtahadharisha mtu kwa sababu ya kusuhubiana na watu wabaya. Tahadhari na yule, na hili la kutahadharisha si kusengenya. Alqadhu laysa bighibati fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahiri fisqan, na mwenye kudhihirisha ufasik, mtu afanya fiski wazi wazi, dhahiri shahir. Wa mustaftin, na mwenye kutaka fatwa akaelezea katika fatwa yake akawataja na watu, kama mke akamtaja mumewe kwamba kafanya hivi na hivi na hivi, mustaftin aambiwa wewe msengenye, nyamaza wewe usiseme. Wa man sa'ala al-i'anata fi izalati al-munkar, na mwenye kuomba msaada katika kuondosha munkar. Kwa hiyo hili haliingii katika madhambi. Jambo la kutahadharisha watu ni jambo la sawa. Ndio maana Al-Hafidh katika Fathul Bari akasema qala al-ulamau, wamesema wanaovyoni, tubahu al-ghibatu fi kulli gharadhin sahihin shar'a, kusengenya kumehalalishwa katika kila lengo lililo sahihi kisheria. Haithu yataayanu tariqan ila al-wusul ilayhi biha, pale ambapo au kwa sifa kuna lazimika, kuna ainika kuwa ndiyo njia ya kufikia kwenye lengo hilo au kwenye lengo hilo kwa kutumia hiyo ghiba, katadhallumi walisti'anati ala taghyiri almunkari walistiftahi walmuhakamati watahdhiri min ash-sharri, ويدخل فيه تجريح الرواة والشهود.